Machi 2020 ni siku ambayo inajulikana ni siku maarufu kwa sababu ni siku ya wanawake duniani, lakini kikubwa zaidi leo ndio siku ambayo nakutanisha watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Kutokana na mechi ya kwanza baada ya kutoa sare kwa goli 2-2, leo wamekutana tena. Tupo hapa uwanja wa Taifa. Mimi jina langu ni Yusuf bin Katalambula. Tupo hapa na Lindi Yetu TV na mbele yako hapo unaona mashabiki wengi sana wamejitokeza, wapo wa Simba, wapo wa Yanga. Tupo hapa kuwasikia mbwembwe zao, tambo zao na majivuno yao kuelekea mtanange huu kati ya Simba na Yanga. Mama, hongera kwa kuja uwanjani, maana imekuwa ni jambo ambalo si la kawaida kina mama kama nyinyi kuja uwanjani. Hongera sana.
Asante.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kuja uwanjani siku ya leo?
Wewe kuangalia timu yangu ya Yanga.
Timu yako ya Yanga. Una matumaini gani na timu yako?
Eh?
Una matumaini gani na timu yako ya Yanga?
Ya ushindi.
Ushindi. Asante sana. Kaka, habari?
Anakufa tu.
Nani anakufa?
Yanga.
Jina lako nani kwanza?
Naitwa Joseph.
Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Simba mabeki wao ni wabovu sana. Wewe unawaambiaje?
Hawana jipya, hawana jipya.
Kwa hiyo unashinda goli ngapi?
Hakuna jipya. Hapo ni ushindi tu. Tatu.
Kwaje?
Vipi?
Kama kawa.
Kama naitwa Nurdin Said Kiariro wa timu ya Dar es Salaam Young Africans.
Jina lako nani? Una jezi, ni shabiki wa timu gani? Kwa nini hujavaa jezi siku ya leo?
Jezi ninayo, sema nilisahau kidogo, nilikuwa nimetoka mbali kidogo, lakini nitainunua.
Unaizungumziaje game ya leo?
Game ya leo itakuwa ni tough sana, yaani itakuwa ni ngumu, lakini ushindi kwa Yanga.
Kabisa. Yanga anashinda.
Yanga anashinda goli 1-0.
Goli ngapi anashinda? Goli 1-0.
Naam.
Shwari vipi?
Upo poa?
Fresh.
Unaitwa nani?
Miraji.
Unaitwa nani?
Miraji Ali.
Alivyokuwepo Shiza Ramadhani alikuwa akiwanyanyasa sana Yanga. Ameondoka, amefurahi, amerudi tena. Vipi bado mnampa Shiza Ramadhani Kichuya?
Tumuogope, tuko vizuri.
Mpo vizuri? Leo unashinda.
Tunashinda kama 3-0.
Goli ngapi? 3-0. Bwana kwaje?
Safi kama kawaida, uwezo
Kama kawa. Unaitwa nani? Dar es Salaam Young Africa wao wanajivunia kwamba wana mafuadi wazuri.
hawana fuadi wazuri, hakuna chochote, hakuna wote.
Alafu wanakuponde mabeki wako ni wazee. Unasemaje?
Nasema hivi, kuna Luis Wilson pale, ngoma inakimbia mchaka mchaka.
Kwa hiyo leo unashinda.
Nasema leo yani fresh kabisa.
Au sio?
Goli mbili kama kawaida.
Goli 2 kama kawaida.
Kama kawaida.
Nitakutafuta baadaye.
Nasema goli mbili kama kawaida.
Sikai mstari wa yebo yebo. Mimi naenda kupigana kwa watu wazima kule.
Ukae mstari wewe. Unashinda leo.
Bila wasiwasi.
Goli ngapi?
Wamepungua sana 4.
Wapiga sana 4.
4.
Goli 4.
4, yaani hapo zimepungua.
Kabisa.
Kama kawaida.
Wa Simba game iliyopita baada ya kutoa sare goli 2-2, Aishi Salum Manula baada ya ile game wengi waliongea na walitamani acheze Beno Kakolanya. Mechi ya leo natamani nani aanze?
Acheze Manula. Mtu anajifunza kutokana na makosa.
Aishi Salum. Kuona imani na Aishi Manula kabisa.
Kamaliza. Yaani yule kashamaliza. Mwanzo mwisho.
Basi poa. Dada mambo? Poa. Nani?
Naitwa Bamila Yanga, natokea Bamila Yanga.
Bamia Yanga. Bamila Yanga unatokea wapi?
Natokea tawi la Topovu Kimara, lakini maeneo yangu ya kuishi naishi maeneo ya Tabata Dampo.
Hongera sana. Hii ni nini?
Huu ni msalaba kwa sababu kwenye msiba mahali popote lazima msalaba uwepo.
Kwa hiyo msalaba umekuja kumzika nani?
Huu msalaba umekuja maalum kwa ajili ya Morrison atakafanya yake pale mbele, atakapo bwana mmoja anaitwa Shishimbi.
Mimi nilijua kwamba leo nitaona nyekundu na nyeupe, kuna blue. Kweli anaenda kuzikwa Simba leo?
Ishara ya msalaba yoyote haiwi nyekundu. Kutembea Tanzania nzima au duniani nzima, lazima kuna maua ya bluu na nyeupe kumaanisha kwamba marehemu keshakufa, sasa anahitajika kwenda kuzikwa.
Kwa hiyo hapa tunaenda kumzika mnyama.
Leo tunaenda kumzika mnyama bila matatizo yoyote kwa sababu Morrison atafanya vitu vyake pamoja na Shishimbi kule mbele. Na uhakika ndio maana nikatayarisha msalaba kwa ajili ya kuifuatia.
Tiketi unayo?
Kila kitu nacho.
Basi hongera sana. Mambo ambazo ulikuwa unazisikia za mashabiki wa pande zote mbili kati ya Simba na Yanga, kila mtu amesema lake. Mimi na wewe hatujui, ila dakika 90 ndizo ambazo zitakazoamua mtanange huu kati ya Simba na Yanga. Kama nilivyokuambia, naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Lindi Yetu TV. Usisahau kusubscribe channel yako ya Lindi Yetu TV. Asante sana, twende tukaangalie dakika 90 za mtanange huu wa Simba na Yanga.